Nami Moses King ndani ya Moz Public TV, lakini hapa tumekutana na brother fulani hivi Mnyamwezi, ukimuona na waka kinoma sana, lakini bila kwenda mbali hata kutambulisha jina lake na tupige na story kidogo. Hapa tupo kwenye event ya Dafesta of course ya mwaka 2022. Brother ni aje?
Oh, salama brother.
Karibu sana Dimon.
Asante sana.
Okay, kwa watazamaji labda ungependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa GB Gabriel.
Ah, Gabriel. Okay, hilo ni jina la kazi au ndio jina lako kamili?
Yeah, Gabriel ndo jina langu kamili kabisa. Lakini GB nilifupisha tu kwa sababu jina langu la pili ni Gabriel Bolenge. Yeah, ndo jina langu. Bolenge ndo jina langu la pili. So nilichukua ile G ya Gabriel na B ya Bolenge nikaichanga nikatia GB Gabriel. Vitu kama hivyo.
Okay bro, tunakufahamu kama mwanamitindo lakini kwanza tu kabla tujaenda mbali tungetaka kujua idea ilikujaje mpaka ukaamua kuacha vitu vyote, fani zote za ujana, ukaamua kuwa mwanamitindo?
Yeah, kwanza nitazungumzia hilo. Unajua wana mitindo nilianza mapema sana toka Afrika. Yeah, nilikuwa mtu wa kupenda kuchomoka sana na nguo kalikali, vitu kama hivyo. Na kwa mwanamitindo ni kuvaa nguo zenye kila mtu anafurahia kwanza. Yeah, kila mtu anakubali. Ukitupia kila mtu anasema ule jamaa bwana anaona tupia nguo kali sana.
Okay, na comment zinakuwaga zikoje kwa wadau, labda kipindi kile bado hujazoeleka zilikuwa zinakujaje? Kwa sababu najua kwenye community yetu special si Wabembe, yani tunakuwa na zile tabia tukiona mtu anafanya kitu cha tofauti na wengine wanaanza kumbeza yule jamaa, mbona anajiweka kama yuko hivi, yule mwamba kiburi sana, vitu kama hivyo. Hizo comment labda kwa upande wako zilikujaje kwako?
Yeah, comment kama hizo, unajua kazi kama kazi haikusagi watu wa ku make down. Yeah, vitu kama hivyo. Lakini kujituma kwako ndo kutawaweka tena wa ku make up. Unaona vitu kama ukisikia maneno ya watu na kwenye kazi yako ni lazima uanguke chini. Lakini ukiwa kwenye kazi usisikie maneno ya watu, kwa sababu sio kila mtu mwenye anapenda kazi yako. Kwenye hii kazi ya umodo, kuna wenye wanatuita magei. Unaona, kwa sababu unajua mtu wa modo kama si Wabembe au wa Afrika, watu wenye wanatoka Afrika, mtu akiwa modo wanamchukulia kama anaingia mambo ya ukikekike, kwa sababu unajua modo mara anavaa majipi nani, mara anabakia kwenye nani, kwenye boxer, vitu kama anabakia kifua wazi, vitu kama anatupia vimoja vitu kama ya viatu ya wanawake anavaa, kwa sababu ni modo, ni model, kwa sababu tunashindwa kuelewa kazi ya umodel ikoje, unaona vitu kama hivyo. Lakini comment kama hizo ukiwa unazisikia na unazichukulia serious, hawezi weza kazi bro. Yeah, hawezi weza kazi.
Okay sana, lakini pia tunajua umekuja hapa kuja kunyang'anyia tunzo ya Umodos. Matumaini yako yakoje kuhusiana na tunzo za leo? Hasa kwa upande wenu, yani kitengo chako wewe cha umodo.
Oh, shit, man. Oh, sorry man. Sorry. Yeah. Yeah, kwanza kujiandaa kuhusu nani ya leo, event ya leo, najiandaa kweli. Na najiandaa ya kuchukua nani, nirudi na tunzo. Unaona, ukicheki nani status yangu niliposti kule, mwenye atachukua tunzo au mwenye atatupia nguo kali kuzidia za kwangu anachukua $500.
Yes, niliona.
Yeah, nafikira siku imefika. Siku imefika. Mwenye anatupia nguo kali anachukua hiyo $5. Serious kabisa. Anachukua hiyo $5. Kwa hiyo najiami. Mpaka niseme hivyo najiami.
Okay, poa, lakini tunajua matumaini ni hayo kama gisi ulivyoeleza, lakini tungehitaji labda kufahamu vitu vichache kutokana na umodo wako. Kipi unachozingatiaga sana haswa ukitokea vitu kama hivi vya kwenda kunyang'anyiana, mpo watu wengi na yani yes, vitu kama hivi. Wago unazingatia kitu gani? Labda ni nahitaji kupata kitu kama hiki, nguo kali, vitu kama hivyo.
Yeah, kenye nasimamiaga sana inawa nguo kwanza. Unaona? Unaweza kuja kwenye tamasha kama hili kama una nguo kali, watu wanakuangusha, wanasema ah, kwani ule jamaa vile alikuwa anafuata nini kwenye nani? Lakini ukitupia nguo kali na hata kama hujachukua nani, hujachukua tunzo yoyote ile, na watu wanakukubali, hilo ndo napenda mimi. Yeah, nivae nguo kali, kila mtu akubali ile nguo. Unaona? Kwa sababu ukiangalia mambo ya kupana tunzo ni maamuzi ya mtu binafsi, ya waandaaji. Wakiamua mtu fulani ndo anachukua, wanampatia hiyo. Kwa hiyo Lakini watu wa pembeni ndio wanaona sasa yule jamaa alishinda wenzake, ametokelezea vizuri kuzidi hata wenzake. Kwa hiyo vitu kama hivyo, maamuzi ni ya kwao, lakini watu wa kuangalia ndo ya watazamaji ndo wanaona zaidi. Hata kwenye soka bro, watu wa nje ndo wanaona yule jamaa, ule kocha mbona amgomboleshi mtu fulani? Unaona, kwa sababu yeye nje anaona kila kitu. Yeah, vitu kama hivyo.
Yes ndugu, mnapaswa muelewe hapa tuko kwenye backstage na mkiona kama watu wanapita kama hivyo, so ni kitu cha kuelewa kwa sababu tupo watu wengi na hii ni the first na tunashuhudia vitu vingi, tunaona watu tofauti tofauti, so kupita pita kwao hapo isiwe tatizo zaidi. Cha muhimu kaa nasi tu kutufuatilia ujue kitu gani tunachokiongelea na brother hapa. Lakini tunaona kwenye mitandao unakuwa na posti ya nguo zenye logo kama hiyo uliovaa hapo, labda utuweke kwanza wazi hizo nguo zinatoka wapi na hiyo brand ni ya nani?
Yeah, kwanza nitajibia ya nguo, nguo zinatoka Turkey. Na hii brand ni ya kwangu mimi, mimi ndo CEO wa Dream Life. Yeah, zote zinatoka Turkey. Yeah.
Kwa nini umeamua kuipa Dream Life?
Yeah, nimeipa Dream Life, swali nzuri sana. Yeah, nimeipa Dream Life kwa sababu ya kuhamasisha vijana wenzangu. Unaona? Vijana wenzangu, unajua kwa sasa hivi tunaishi kwenye maisha ya kujisahau. Unaona, tunaishi maisha ya kujisahau, ya kukosa kujua maisha yangu ya kesho inaweza kuwaje. Unaona? Kuliko kujipanga ili maisha yangu ya kesho isije kuwa kama yenye nilipitia. Si hatupo kabisa hivi. Tuko tofauti kabisa, nani? Tuko tofauti na wazungu. Wenzetu wazungu ndo wanajua vitu kama hivi. Na ndio maana wanaendelea sana. Mwenzetu mzungu akisimamia mimi baada ya miaka fulani lazima ninunue nyumba fulani. Atajipiga mpaka anunue nyumba. Lakini sisi watu wa kutoka huko nani Afrika tunapotea sana kwa hilo. Na ndio maana nimeweka Dream Life kwa sababu ukitupia nguo kama hii ukisoma tu unajikumbusha Dream Life. Dream Life. Unakumbuka kitu fulani tu. Yeah, unajikumbusha kitu fulani na unajipatia nani mawazo ya kufanya kitu fulani ili watoto wako wasipitie kwenye maisha yenye tulipitia. Ukiangalia maisha ya camp, tulipitia maisha ya hatari sana. Kwa hiyo haiwezi pendeza tena watoto wetu wapitie kwenye maisha kama ile ya camp. Unaona hiyo I make sense. Kwa hiyo vitu kama hiyo bro.
Okay, so labda tu sisi tuseme pongezi sana kwako na hongera sana kuanzisha kitu kama hicho. Hizo nguo of course tunaziona sana mtaani, watu wanazivaa vitu kama hivyo. The way watu wanavyozichukulia, soko likoje na kitu gani unachojifunza kutokana na hiyo soko ya watu ambao wanakusupport kwa kununua nguo zako na wanashika picha wanaposti. Of course tunaziona, lakini tunajiuliza da, kwa nini huyu jamaa kipindi tu amekuja ni muda mfupi tu, lakini nguo zake zimeshazagaa karibia kila sehemu. Kipi unachoweza kuwaambia mashabiki na unaona ni kitu gani ambacho unakileta kilichokuwa tofauti na watu wengine ndio maana nguo zako zimependwa kiasi hicho?
Yeah, kwanza nitashukuru sana. Unajua ni support kubwa wanaonionyesha. Sio support ndogo na sio kila mtu mwenye anaweza kusupport mtu vitu kama hivi. Ukiangalia kweli kuna mabrand nyingi. Na kwa sasa hivi ukiangalia hata kwenye nani kwenye mastatus ya watu, brand yenye inavaliwa sana ni Dream Life. Yeah. Na ipo kwenye tunzo hapa. Ipo kwenye tunzo kama hujajua hicho. Ipo kwenye tunzo hapa. Nafikiria tutaichukua. Tutaichukua hiyo nani hiyo tunzo kwa sababu tulitumika vizuri. Kwa hiyo ni kushukuru sana watu wenye wanatusupport, waendelee kutusupport kwa kazi nzuri tunaofanya. Na nafikiri vitu vingi vitakuja very soon na vitakuwa vinapatikana kwenye nani kwenye AliExpress. Yeah, kwa sababu kwa sasa hivi tuko na website yetu. Tuna website yetu na next month vitakuwa vinapatikana kwa AliExpress pia. Yeah, tumefanya hivyo kwa sababu tulipata malalamiko fulani kwa watu. Bro, mimi siwezi kununua kwenye website yako. Yeah, tulipenda tuweke kwenye Amazon, lakini Amazon iliomba vitu vingi. Lakini kwa sasa hivi tulikubaliwa na AliExpress. Kwa hiyo next month vifaa vyote vitakuwa vinapatikana kwenye AliExpress.
Well, hongera sana kwa hilo, lakini kwa the way vinavyoenda, labda unajisikiaje? Unajisikia umeshakuwa kwenye labda kwenye step gani the way ulivyoanza na mpaka sasa ulipo?
Yeah, kwa sasa hivi unajua vile nilianza nilikuwa naanza na nguo kama 20.
Na hiyo sasa hivi bro, nafikia hata kurangua nguo nani 100 na 200, unaona. Mbele nilianza nilikuwa bado sijaanza na viatu, lakini kwa sasa hivi nishaanza kuchukua na viatu, na viatu vikija vinanunuliwa, kwa sababu last week nilikuwa na pair kama 11 hivi, ya 11 za viatu, lakini vyote viliisha. Kwa hiyo hiyo inaonyesha support na inanipa nguvu niendelee kufanya vitu kama hivyo.
Okay, na idea zako hizo zilivyokuja au idea yako ilivyokuja, the way kuko mtu gani ambaye uliwahi kumshirikisha na akakuambia hiyo idea sio nzuri labda?
Ya, sijapata mtu mwenye ananiangusha, lakini napata mtu mwenye ananisupport. Mpaka kwa sasa hivi ndo ambassador wa Dream Life. Yuko pale, lakini sijui kama ashavaa au alienda kuvaa. Anaitwa Didan. Yeah, ndo ambassador wa Dream Life, ndo ananisupport zaidi sana. Na ndio maana tumefanya naye kazi ili tuendeleze gurudumu.
Okay, sisi tunaona tuseme tu shukrani sana kwako na asante sana kwa kutupatia muda wa kupiga story kidogo hapa, japokuwa muda ni mdogo, tunajua mmeshakuwa busy busy na mambo yenu, lakini labda kuna chochote cha kuambia watu kuhusiana na kazi zako unazozifanya na kukufuatilia pia, unapatikanaje kwa wanaohitaji nguo kama hizo au viatu pia?
Ya kwanza nitashukuru sana kwa support wanaonipa, na wakihitaji nguo kwa sababu kwenye website yetu nguo zote ziko sold out. Lakini nafikiria jamaa mwenye tunanunua, company yenye tunafanya nao kazi, waniambia kuna zingine nguo zitafika next week. Kwa hiyo zikifika next week vyote vinapanda kwenye nani, kwenye AliExpress ya na kwenye website yetu pia. Kwa hiyo wazidi kunisupport kwenye hali yoyote ile. Unajua sio kila saa yenye utawafurahisha. Kuna jambo, kuna saa fulani utawa make bed, anajifeel huyu jamaa hajanifurahisha, unaona vitu kama hivyo. Lakini wasinishikilie serious sana hivyo. Vinawa inatokea, lakini mambo mazuri haitaki haraka, vitu kama hivyo.
Yes, lakini kuna vijana cha kumalizia malizia, kuna vijana ambao hawataki kujihusisha labda na vitu vingine tofauti tofauti. Hebu waambie chochote vijana kama
Ya vijana, ndio maana nimetia kwanza kwa vijana, ndio maana nimetia Dream Life. Unaona, tuangalie maisha yetu ya mbele jamani. Tusipende kuishi kwenye maisha yenye tulipitia, tuje kuishi mpaka uzeeni. Hapana, tujitahidi, tujicontrol, watoto wetu nao wajipige kifuani, baba alinifanyia kitu kama hiki. Ya, kenye kitakizi mahitaji yake, wasome vizuri, waishi sehemu nzuri. Unajua na Nyarugusu kule unakuta mtu analala kwenye brick, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumefika na ni nchi ya pesa, kwa inabidi kwanza tujiandae ili tuwaandalie watoto wetu maisha yao ya baadaye au maisha yetu ya baadaye itakuwaje. Kwa hiyo tujitume vijana, tujitume.
Okay, asante sana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana brother, asante sana.